Asante sana Salim. Baada ya jana vinara wa ligi ya kandanda ya England Arsenal kuvutwa shati na Southampton, Manchester City na Chelsea zinaweza kupanda kileleni mwa ligi usiku huu. Manchester City inahitajika kuilaza Tottenham huku akikabiliwa na kazi ngumu ya kumzuia Emmanuel Adebayor asipachike mabao dhidi ya klabu yake ya zamani. Ila ikumbukwe tu mechi ya mwisho baina ya timu hizi mwezi wa Novemba, Spurs walibugia mabao 6-0. Chelsea nao wakiwalaza West Ham wanaweza kuipiga kumbo Arsenal wakiwa pointi sawa 52. Mechi nyingine ni kama zinavyoonekana hapo. Klabu ya AC Milan imeonyesha nia ya kumsajili kiungo mshambuliaji Adel Taarabt anayechezea kwa mkopo Fulham. Kwa mujibu wa meneja wa Fulham Rene Meulensteen, mchezaji huyo wa QPR huenda akahusishwa kwa mkopo tena AC Milan kwa kubadilishana na mlinzi wa Milan Christian Zaccardo. Dalili zikionyesha huenda Taarabt raia wa Morocco akaenda kweli Milan. Jana hakupangwa mechi ambayo Fulham ilifungwa mabao 2-0 na Swansea. Colombia wamenyanyua kombe la dunia wakiongozwa pamoja na rais wao Juan Manuel Santos mjini Bogota. Kuwasili kwa kombe hilo ni maandalizi ya sehemu ya shirikisho la kandanda duniani FIFA kutangaza fainali za kombe la dunia mwaka huu nchini Brazil. Raia wengi wa Colombia wana matumaini kwamba wanaweza kufika mbali, hasa wakiweka matumaini yao kwa mpachika mabao wao hatari Radamel Falcao anayechezea pia klabu ya Monaco, akiwa anaendelea kupata nafuu baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti la mguu wa kushoto. Tuangalie ligi ya mpira wa kikapu maarufu NBA nchini Marekani, ambapo usiku wa kuamkia leo New York Knicks ililaza kwa urahisi Boston Celtics vikapu 114-88. Huu ni ushindi wa tatu mfululizo wa New York Knicks, ambapo Carmelo Anthony alifunga pointi 24 na rebounds 9 chini ya dakika 28 tu katika ukumbi wa Madison Square Garden, New York. Mwanzoni mwa robo ya kwanza, J.R. Smith alifunga pointi 3 kati ya 17 za mipira mirefu na kuipa New York fursa ya kuongoza kwa 21-5. Ni hayo Salim katika michezo.
Kumbuka na wewe pia unaweza kunitweet katika Twitter yangu. Na hatimaye Waswahili wanasema kazi na dawa. Tazama hii. Polisi hao wanawake wa usalama barabarani walisitisha kazi yao kwa muda nchini China na kuanza kuserebuka miondoko hii ya Michael Jackson. Wapita njia walivutiwa na uchezaji huo, pamoja na kuwa walikuwa wakiiga miondoko ya Michael, lakini pia walichomeka ishara za kuongozea magari. Trafiki hawa wanane waliamua kufanya hivi ili kutuma salamu za mwaka mpya za China ambayo ni siku ya Ijumaa. Hata hivyo, baada ya kumaliza, tizama hapo, waliingia tena mitaani na kuendelea na shughuli za kuongoza magari. Na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Tutakuwa hewani tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema, alamsiki.